Kwako sikuoni hapa. Sikia basi, mimi mteja nishampata tayari na hela anayo mfua shati sasa hivi. Kwa hiyo unachoomba uje hapa na mteja ana miezi 4 nataka ailipie kwenye chumba chako. Sasa sijajua muda huo utakuwa wapi. Sasa hivi unakuwa unazingua, fanya faster kwa sababu tutajua tena madalali yetu kwa wengi sisi. Alafu vile vile pia muda wote nikamkosa mimi yule. Na chumba pia natabidi nikiangalia kama mazingira gani, kama kuna singboard safi, nijue kwamba namtata vipi mteja huku. Fanya hivyo basi faster basi. Unaniangusha bwana, mimi sijakuzoea kwa hivyo bwana.
Samani kaka.
Bila samani.
Za saizi.
Safi tu.
Safi, nilikuwa naomba kwenda uani.
Sawa, sikia. Umeona hapo? Kunja ona pembeni. Kuna chopa utaingia hapa.
Na sawa, asante.
Sawa sawa. Sikia basi. Mimi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja chapu basi kidogo. Somo kama dakika 5 hivi nakuja hapo. Mimi sinaga uswahili unanijua, sinaga mbambamba. Mimi dalali smart, dalali msafi, sinaga akili ya kipumbavu pumbavu. Nakwambia nakuja sasa hivi ningoje. Poa poa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaifa.
Samani, mimi sio mwenyeji sana katika ile eneo.
Bila samani mzee.
Mimi natokea sehemu moja wanaita Bukoba Kaitaba.
Sasa
Sasa
Kaka, asante sana. Mimi naweza nikaenda tu.
kuwa na amani tu.
Na
Sawa? Mimi dalali msafi.
samani. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kitu kimoja. Niko namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mnyanyange. Sasa sijajua nampata wapi, maana nimezurura sana, nyumba nimesahau, si unajua umri tena huu.
Mzee Mnyanyange mimi simfahamu kwa sababu ni jina geni sana kwangu. Kikweli simfahamu.
mimi mzee Mnyanyange ninayemfahamu ni mzee mmoja hivi ambaye mguu wake mmoja kama mbovu hivi.
Hey, swadakta. Ayalamba yakadabada. Mguu wake mmoja ni mbovu, anaburuza hivi. Naomba mnisaidie jamani, ili niweze kumpata huyo mzee.
Lakini huyo mzee Mnyanyange mbona hakai mtaa huu? Anakaa mtaa wa bondeni huko.
Sawa. Mimi basi naomba mnisaidie kitu kimoja. Mimi nitawapa kiasi chochote kile cha pesa, ili mradi tu mnisaidie kunipeleka kwa huyo mzee. 5,000 hii babangu. Naye mama chukua hii.
Mzee, nasema asante sana kwa sababu hii fedha hatujakuomba sisi. Umetupa kwa moyo wako mzuri na niseme asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Nasema hii fedha kwa kuwa hatujakuomba, umetupa mwenyewe. Nasema asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Mimi nisaidieni tu kunipeleka huko. Mimi nitawaongeza na nyingine.
Sawa, tuongozane wote basi. Haina shida. Sawa, twende.
Hebu ngojeni kwanza. Nikijaribu kuangalia naona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Samanini. Unajua siko njema sana kiafya. Kwa hiyo nikitembea umbali mrefu huwa mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Sasa naomba tupumzike pale angalau dakika moja tu. Mimi nitawaongezea pesa nyingine. Mimi nitawapa pesa. Tutulie hata pale.
Sawa mzee. Twende tukaenda.
Imeweka kwenye njia ndani tena huku kwa Pacome. Pacome Zouzoua cheza ndani, Stephane Aziz Ki. Bado Azizi.
Breaking news. Jeshi la polisi linawatafuta vijana wawili ambao mpaka sasa bado hawajafahamika majina yao kwa kosa la kumwibia afisa wa polisi begi ambalo ndani yake kulikuwa kuna bunduki. Kwa mtu yoyote atakayeweza kufanikisha kupatikana kwa vijana hao, basi serikali itampa zawadi nono.
Kiasi cha shilingi milioni 10 au kupiga simu namba 0655838781. Mimi kwanza nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Kitu ambacho kimenivutia ni namna gani ambavyo mmeweza kunikarimu. Kama nilivyoelezea, siko sawa kiafya nikitembea muda mrefu. Wewe unaitwa Shue
Ndiyo, naitwa Shu. Lakini umefahamu vipi jina langu?
eh?
Umefahamu vipi jina langu?
Hata huyu pia jina lake nalijua. Mimi natamani sana kuwasaidia, na kinachonifanya mimi niwasaidie nyinyi, hii yote ni kutokana na ukarimu wenu ambao mmenionyesha mimi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mmemwona huyu mzee ambaye namfuata huku? Ni mzee ambaye aliyekuwa amefukuzwa kazi kazini, lakini pia alikuwa na changamoto, alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto. Hivyo nimeweza kumsaidia, sasa hivi amerudishwa kazini na amepata watoto wengi sana. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ameshakufa miaka mingi iliyopita. Mimi niliweza kumsaidia na kumtoa kwenye usukule.
Du.
Sasa hata ninyi nikiwatizama naona kabisa kuna vita kubwa ambayo mnapigana nayo. We binti, wewe umeachika kwenye ndoa yako si chini ya mara 10, na hii yote ni kwa sababu ya ugumba uliokuwa nao. Uongo?
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Najua kuna muda hata ukifanya biashara unaona kabisa hela zinapotea na kwenda kusikojulikana.
Kweli.
Najua hata wewe ni dalali mkubwa sana, lakini mwisho wa siku unapata vidili vidogo vidogo vya vyumba, si ndio?
Ndiyo mzee, upo sahihi, ni kweli.
Natamani sana kuwasaidia, lakini unajua mara nyingi binadamu huwa tunakosa fadhila. Sasa nisije nikawasaidia mwisho wa siku mkashindwa kurudisha hata shukrani. Tuache tu, maana binadamu wengi nyinyi hamna shukrani. Tuondokeni.
Mzee, hapana mzee bwana. Kama mzee umeamua kutusaidia, tusaidie tu. Na unaonekana ni mzee ambaye mwenye busara, mzee mkarimu. Tusaidie tu mzee bwana. Tunakuomba tafadhali.
Sawa. Madam nyinyi mmeamua kunisaidia mimi na kunipeleka kwa huyo mzee, basi wacha na mimi niwasaidie ili mkikaa kwenye maisha yenu mwe mnanikumbuka. Mimi nataka niwapatie utajiri. Wewe dada utakuwa tajiri na wewe baba utakuwa tajiri. Mimi nataka nyinyi mwe matajiri wakubwa sana East Africa na duniani kote. Nataka niwapatie pete ya bahati. Pete hiyo chochote utakachokitaka kitakuwa. Ni wewe tu kuiambia pete, nataka nyumba, nataka gari, nataka pesa. Mwisho wa kuomba kwa siku ni milioni 200. Mtanikumbuka?
Tutakukumbuka mzee, mbona hili ni jambo la kawaida tu mzee. Wewe usio na wasiwasi mzee.
Hapa njia panda karibu ni wapi?
Njia panda ni nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkono wa kushoto. Njia panda ndipo ilipo.
Sawa. Sasa dada, inabidi wewe uanze kwenda njia panda. Ukishafika hapo utakutana na pete inang'aa. Chukua ile pete njoo nayo. Ila sharti namba 1, hauruhusiwi kwenda huko ukiwa na kitu chochote mfukoni, kiwe kitu cha karatasi, iwe koini, chochote kile. Kwa hiyo toa kile ulichokuwa nacho, mpatie huyu mwenzio.
Mzee, tafadhali, kwa nini nisiende mimi mzee kwanza bwana mzee? Tafadhali naomba niende mimi bwana mzee bwana.
Hautakiwi kuwa na roho hiyo, kila mtu atapata. Sawa, sio hivyo bwana. Mpatie huyu. Ladies first, tuanze na wanawake kwanza, kwa sababu mimi nataka nyinyi muwe matajiri.
Mzungumziwe sana kwenye midomo ya watu. Hesabu hizo hela zako shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Haya sawa, 200,000. Haya, mpe hiyo pochi. Vyote mpe, vyote mpe, usiende na chochote. Huo mtandio vipi? Wote mpe, mpe, usiende na chochote. Hata hizo kacha pia mpe.
Hizi hazitoki.
Ah, zitoke. Ah, sawa. Sasa umeshahakikisha vitu vyako vyote. Haya, basi awe nenda, kimbia. Usigeuke nyuma. Ukishafika njia panda utaona pete na ng'aa, njoo nayo, sawa? Usigeuke nyuma. Kwa hiyo bwana, mimi nataka nyinyi mwe matajiri wakubwa, mwe mabilionea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam. Vipi? Wewe ndio ya macho. Ah, hamjafunga nini?
Ndio hatujafunga.
Au? Na matatizo gani? Umri huo msifunge nyinyi. Mtia aibu tu nyinyi watoto nyinyi. Umri huo. Au mnaumwa?
Baba, tuna maswali haya mawili tukuulize.
Eh? Umbea tena umeanza.
Swali la kwanza, kwa sababu gani Waarabu wana msimamo sana kidini kuliko huku Tanzania? Baba anakula anaficha watoto wake wasione. Kweli watakuwa Waarabu na
Toto we, unafikia huko? Mbona mbali bila nauli? Yaani umri huu kweli Waarabu waje kila rahisi. Anifanye vibaya mimi. Walikuwa matajiri wengi tu. Marafiki zangu wakina Ifu, wakina Umwembe, wote hao wamenikosa magari, mabunda, mapesa. Nimekaza rahisi rahisi nilifumuke na Waarabu walifumue, walifanya vibaya eh? Walifanya vibaya hiyo hiyo niye kuweza shafugia siku yangu hapa leo watembelee, ishakuwa shida. Watembelea tu ishakuwa shida. Ika chenji yangu hapo ikute mtume 2000 tu. Tokeni hapa makobe nyinyi.
Baba, sawa, sisi makobe, ila wewe ndo kobe mkubwa.
Eh?
Ndiyo, mtoto wa kobe ni kobe.
Mtu karibu hapa.
Sawa kobe mwenzetu, endelea kula chakula.
Alafu mzee, kwa nini ilifungu liko hapa tusigawane mimi na wewe tukakimbia tu? Huyu binti kamata njia panda, kwani kuna shida gani mzee?
Acha, hiyo sio kitu kizuri bwana. Mimi hapa nazungumzia nyinyi mwe matajiri wakubwa, bado unaita tamaa hivyo vihela vidogo vidogo.
Ah, mzee yule si ni binti tu bwana, kwani atatufanya nini kama mbwai iwe mbwai tu bwana, tusambaratuke tu mzee.
Sikiliza bwana, wewe kama hutaki mimi naacha, hata utajiri wenyewe utakosa.
Ah, basi bwana mzee. Nilikuwa nakutania tu mzee bwana, nilikuwa nakuenjoy bwana, usijua mzee wangu bwana. Nilikuwa nakutania.
Wakati tunataka tutafute kihalali, acha bwana. Sio kitu kizuri bwana.
Ah, basi mzee, nisamee tu.
Amna, umenikera bwana.
Ah, nisamee tu mzee, nilikuwa nakujoke.
Nimeipata.
Umeona?
Hii hapa.
Eh bwana, inawezekanaje hii?
Sikia. Mimi sibahatishi. Mimi ninachokitaka nyinyi mwe matajiri wakubwa. Si umeona mwenzio amepata pete?
Naona mzee na macho yangu nashuhudia hii ni pete, si kitu kingine.
Hii pete, nisikilize sasa.
Eh.
Umeona hii pete?
Eh.
Chochote unachokitaka kitakuwa. Shika pete yako mama.
Ah.
Sasa bado wewe.
Eh.
Mrudishie vitu vyake.
I say.
Mpe vitu vyake.
Kumbe inawezekana kweli. Na
Wewe una haraka, achana haraka bwana, utajiri hauna haraka. Mama, hesabu hela zako, angalia kile kitu chako, kipochi chake kiko wapi?
Hii bwana, kumbe ilikuwa ni pochi. Sasa nakuchanganyikiwa mzee bwana. Unajua
Mimi nataka muwe matajiri wakubwa. Zimetimia. Kile kitu chako kiko sawa. Sasa hapa ni zamu yako. Mpe kila ulichokuwa nacho huyu, na wewe wahi kwenda njia panda. Usigeuke nyuma, toa kila kitu. Umeelewa? Mimi nataka muwe matajiri. Hizi mwendo kasi zote zinataka mmiliki nyinyi. Sawa? Wewe hutaki kumiliki kiwanda cha kutengeneza iPhone.
Nataka mzee, nataka sana mzee, nataka mimi uje maishani nishachoka.
Ndio.
Uje kuzunguka mitaani hivi mara chumba chumba.
Ndio. Sawa, sawa. Wewe mpe kile kitu chako, mpe. Hesabu hela zako.
Hii hapa ni 12 tu ndio baki nayo mfukoni.
12. Haya, na simu. Angalia vingine, yaani usiende na chochote kwa sababu mpe.
Na kuna hii hapa nyingine simu. Hii kwa nini sibaki nayo kwa ajili ya mawasiliano kwa sababu
Nisikilize kijana. Hauruhusiwi kwenda na kitu chochote kile mfukoni. Iwe karatasi chochote kile, we mpe huyu.
funguo je? Na buku hapa na mia.
Vyote hivi mpe huyu. Hesabu vitu vyako.
Kwa hapo jumla nimempa shilingi 13,000 na 800 mzee, nimempa 13,800.
Na simu.
Simu mbili ndogo na tachi moja.
Sawa. Wewe fanya haraka, wahi njia panda hapo. Mimi nakusubiri hapo.
Sawa mzee, sasa hivi nakimbia. Mzee, sasa hivi mzee.
Yaani leo unatembelea benzi. Haya, sawa.
Usiwaze.
Usigeuke nyuma bwana.
Sawa mzee. Sawa mzee, haina shida.
Haya.
Haya mzee.
Mama kaa hapo tumsubiri mwenzio.
Jesus! Jesus!
Jesus! Jesus!
Allah! Allah! Allah!
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena baba yaka? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yaka? Kwani huyu wana
Kwanza nikupongeze sana kwa mission yetu ya leo. Maana nilijua utaniangusha kwa maana ni muda mrefu sana hujafanya kazi ujue. Nimepokea simu kutoka kwa bosi wangu, yeye yuko Tunduma. Sasa alikuwa anahitaji pikipiki kama 20 hivi. Umeelewa? Na katika hizo pikipiki, kila pikipiki moja Yeye anatoa 700,000. Na kama unavyojua kazi zetu hizi hatuwezi kufanya wenyewe. Na hii mission ya sasa hivi ambayo nataka kuifanya, lazima tuongeze watu wa kufanya nao kazi. Umeelewa? Kwa hiyo na hapa zinatakiwa kabla ya Jumatatu pikipiki zote ziwe zimeshapatikana. Kwa hiyo hatuna muda wa kudelay. Kwa hizi hela ambazo zimepatikana, hiyo simu nenda kauze, hela yake itakusaidia kwenye mahitaji yako ya msingi muhimu. Lakini kesho mapema tutakuwa kuingia kazini kwa ajili ya kutafuta hizo pikipiki 20.
Sawa. Katika hilo mimi sina neno. Muhimu tufanye kazi.
Hilo ndo jambo la msingi. Wacha nione ili nijue kipi cha kufanya, sawa? Niangalizie hapo, sio akaweka unyunyu bwana.
Mtu wa kukupa mawazo ya kutokea. Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani huyu nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena?
Weshu.
Hey, jamani.
Jamani. Mambo. Niambie.
We malaika we, mbona umependeza hivyo?
Nimependeza wapi shoga yangu na wewe umenisahau?
Umependeza bwana. Unajua miaka mingi eh? Haya mwenzetu vipi na maandazi wakati tunajua mfungo la Ramadhani?
Wewe naye machoko muda mwingine uwe unafumba. Wewe ya mandazi Hapa ndakula nyuma ya nyumba. Nyumbani wote wanajua nimefunga.
Ujaacha.
Yaani hata hivyo unavyoniona hivi nilivyovaa, hamna alioniona wakati natoka. Sasa wakati wa kurudi ndo kimbembe. Kwanza. Wasi nilisikia umeolewa.
Sasa mimi naye na ndoa wapi na wapi mamkubwa?
Hapo ndo niliposhangaa.
Yaani nimeingia nikaona huku sio kwangu, nimetoka. Sasa hivi niko mtaani napiga mishi, yaani kazi kazi.
Mimi nilikuwa nasubiria tu matokeo. Eti Shua olewe, ndoa, akae kwa mume wake atulie, apike kupakua, abebe na mimba azae. Au mwanzo tayari una watoto.
Yaani hapa kazi kazi.
Machizi mawili mtaani wamerudi.
Ha? Fanya kama unaona. Ehe, kumbe nani unaishi mitaa hii?
Nipo shogangu, niende wapi? Baba, mama, familia yote iko hapa. Mimi nitatoka nitaenda wapi?
Mimi hata hivyo nimehamia tu huku juzi juzi, ila pia Yope naye yuko huku.
Yope? Yope yupi? Yope huyu ninayemfahamu na wewe au labda una Yope mwingine unayemjua?
Yope, kwani unawajua Yope wangapi kuhusu mimi?
Hey. Yope mwenzako sasa hivi akamatiki ashikiki. Yope namdai hela yangu shoga yangu. Yaani Yope sasa hivi nikipita njiani nikikutana naye abadilisha barabara. Nikipita huku nikikutana naye mwenzako anapita huku. Ndio iko hivyo.
Sasa inawezekana vipi anafanya utapeli kwa watu wanaowajua?
Watu wanaowajua. Sasa mwizi anachagua. Mbona yule umemsahau? Mwizi anachagua, mwizi achague shoga yangu. Kwa ndo hivyo. Sema ndo hivyo. Kwanza hapa natakiwa niwahi. Tufanye hivi. Nipe namba yako. Simu yako iko?
Mimi simu nimeacha chaji, ila nazijua kichwani tu.
Basi andika.
Unitumie message sasa hivi nikifika tumie.
Sio kutuma message, tunakupigia. Namba mwisho 40.
Napiga.
Imeita. Haya poa.
Haya mwasi Haya.
Haya bye. Wewe shu wewe.
Wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani Huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana kweupe, utaanza kulia lia, utabaki umekaa na machozi yana
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Nataka nielekee sehemu moja wanapaita Keko Mwanga, si unapajua?
Ndio.
Shilingi ngapi?
Hapa shilingi 5,000 tu.
Okay. Sawa, mimi nitakupa 10,000.
Wewe bwana.
tena Baba Yaga. Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu,
Bwana nguo.
kwani huyu wanamwita nani tena baba?
Sawa.
Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja.
Alo. Ah. Alo. Ah, alo. Alo. Ah. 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 Ah.
Sasa hii pikipiki ni ya kwako?
Hapana. Hii pikipiki bwana, nimepewa mkataba. Japokuwa mkataba mwenyewe na uendelezea. Kwa kiujumla sio ya kwangu.
Sawa. Sasa mimi bwana, kuna issue nataka nikushirikishe ili nione kama unaweza ikakufaa, basi tuone tunafanyaje. Umeelewa? Mimi hapa kuna mganga mmoja yuko chini hapo anaitwa Dr. Chikulemile. Huyu mganga ni mganga ambaye amebadilisha sana maisha yangu. Mimi unavyoniona hapa, nilikuwa ni bosi mkubwa sana. Nilikuwa nafanya kazi bandarini na maisha yangu yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa. Lakini usda za binadamu zikapelekea mimi nikapoteza kazi na mwisho wa siku nikawa maskini wa kutupwa. Yaani ilifika stage hata shilingi 100 ile nilikuwa naitafuta kwa tochi. Sasa nilipokutana na rafiki yangu mmoja akajaribu kunishauri kitu na akanikutanisha na huyo mganga ambaye anaitwa Dr. Chikulemile. Nilipokutana na yule mganga akanisaidia mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, mimi nimerudishwa kazini, nimepewa nyumba, nimepewa na gari.
Kweli?
Hivyo kiufupi maisha yangu yanakwenda vizuri. Sasa natamani kukwambia hili kama wewe kijana mwenzangu, ili kama ikawezekana wote tuweze kutoka kwenye umaskini. Mungu akusaidie. Mwisho wa siku na wewe uweze kumiliki pikipiki ya kwako, tena sio moja, ziwe nyingi. Alafu ni issue ambayo inawezekana. Sasa kama endapo utakubali, mimi niko tayari kukusaidia kama kijana mwenzangu. Nikupeleke kwa huyo mganga hapo chini, kuna dawa atakupa inaitwa Mnyanzagara. Hiyo dawa ukishaipata, yani kwenye kijiwe cha pikipiki unaonekana wewe tu. Hey.
Kweli? Maana unajua waganga asilimia kubwa wa Dar es Salaam hapa wanakuwa ni wajanja wajanja tu. Unachokitafuta ni pesa tu. Sio siku utapewa hata mkaa.
Hata mimi pia nilikuwa siamini, lakini mara baada ya kufanikiwa ndipo nikaja kugundua kuwa waganga wapo na matapeli wapo. Lakini huyu ambaye mimi nakwambia ni mganga wa kweli. Na pale kwa yule babu gharama yake ni shilingi 10,000 tu. Ukishatoa shilingi 10,000 ndio inakuwa pesa ya mkoba. Ukishafanikiwa ndio unaruhusiwa sasa kuja kuleta hela kama asante, unakuja kumpongeza. Lakini pale unatoa 10,000 anakupa dawa, ukishafanikiwa ndo unatakiwa urudi kwa ajili ya kumpongeza.
Hapo tatizo litakuja kwenye swala la pesa. Kwa sababu wewe ndiye umekuwa ni mteja wangu mimi wa kwanza. Kwa mfukoni hapa na shilingi 10,000 tu. Sasa kusema nitoe tena shilingi 10,000 hiyo inakuwa ni uongo.
Sasa kwa sababu mimi natamani kukusaidia wewe kama kijana mwenzangu, mimi nitakusaidia kukulipia hiyo pesa ya mkoba. Sawa? Wewe ndugu yangu bwana, unajua kinachotakiwa vijana tuweze kuondokana na umaskini. Mimi natumaini utanikumbuka. Yaani hata ukikaa kwenye maisha yako utanikumbuka. Sasa hiyo 10,000 kaa nayo. Tukishafika pale kwa babu, utatoa hiyo kwa ajili ya mkoba.
Sehemu ya kukutoa mpaka kukuleta hapa ilikuwa ni shilingi 5,000. Umenipa 10,000. Sasa hivi unaniongeza shilingi 10,000 tena. Ndugu yangu, mbona mwema sana kiasi hiki?
Sasa wewe usijali, hivyo ni vitu vya kawaida. Hapa pesa ipo. Huko na Baba Yaga wasiwasi unaotolea wapi? Sasa sijui ungemwomba yule dada yule ili aweze kukuangalizia hii pikipiki. Sisi tukaenda hapo mara moja.
Sawa. Wacha niongee naye kwanza. Zina. Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante. Samani, nilikuwa naomba kukuachia usafiri wangu pale, ile bodaboda.
Ah. Sawa, hamna shida. Nafikiri ungeisogeza tu hapa.
Hapa ndio itakuwa salama zaidi. Sawa, basi ngoja nisogeze.
Na naona unaenda kwa babu nini?
Fungua lango, lango la majini, fungua lango, lango. We fungua lango, lango, subiani, fungua lango. Haya, waja, waja, nakuruta nitakutendele. Haya kijana wangu, niambie.
Babu, nimekuja kutoa shukrani zangu za dhati.
Ndio.
Ile kampuni imeweza kunirudisha kazini, na hapa ninapokuambia kampuni imenipa gari pamoja na nyumba. Sasa kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, wameniambia wataniongeza mshahara. Kwa hiyo kutoka mshahara milioni 5 mpaka kwenye milioni 20. Lakini huyu hapa ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu kabisa, ni mtoto wa mamangu mkubwa. Mamangu na mama yake ni mtu na dada yake.
Hongera sana kijana wangu. Ninyi nilikwambia mimi ni mganga, si wa kubahatisha, ni mganga wa waganga, nitakusaidia. Sasa hapa unapata kusadiki maneno yangu, si ndio? Haya, nikisema kasadiki leo unasema nang'ana kasadiki leo.
Nang'ana.
Haya, kulukutanta kutendele. Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Umepata gari, umepata nyumba, lakini bado kazi yako ni nzito. Naona kuna kiza kikubwa kiko mbele yako, sawa? Sasa hapa napasa kufungua vifungo vyote na nipaze mwanga wako, nifungue milango yako ya riziki, sawa? Sasa basi, hii kazi unakumbuka sifanyi mimi, nafanya na mizimu, unanielewa? Sasa chukua kile kilichokuwa cha kwako mfukoni, uweke humu kwenye mkoba wa bibi. Kisha kuna shilingi humu ya sarafu, shilingi 500, uchukue uende kanunue ubani mashitaka, sawa? Haya, fanya haraka sana.
Sawa sawa.
Haya, fanya haraka sana.
Sasa mimi hapa mimi nimekuja na pesa hii kidogo kama shukrani, sina kitu kingine zaidi ya hiyo pesa.
Sasa nenda ukanunue ubani mashitaka, alafu uwai haraka iwezekanavyo, sawa? Haya, nenda.
Sawa sawa.
Kijana wangu, nakuona hapo na matatizo makubwa sana.
Na umefungwa. Nyota yako wewe inawaka sana, lakini husa za wanadamu na binadamu wenye roho mbaya ndio wamekufunga wewe, lakini nakuona mbali sana wewe, sawa?
Sawa babu, nisaidie mganga. Sawa.
Kulukutanda kutendele. Umepata we? Sasa nisikilize. Chukua kwanza kile kilichokuwa cha kwako, rudisha mfukoni kwanza. Changamuka sasa. Kurukutanda kutendele. Huo ubani mashitaka umepata, si ndio? Na kurukutanda kutendele. Haya sasa nisikilize kijana wangu. Wakati naendelea kumhudumia huyu, wewe unapaswa utoke hapa, sawa? Uende na wewe ukatafute ubani mashitaka, sawa? Haya, chukua kile kilichokuwa cha kwako. Tia humo kwenye mkoba bibi, sawa? Changamuka sasa baba. Buga buga tuondoke. Haya.
Kwa ufunguo wangu wa pikipiki.
Weka kila kitu humo, sawa?
Tayari kila kitu.
Haya sasa sikiliza, kuna sarafu humo ya shilingi 500, chukua uende ukatafute ubani mashitaka.
Sasa duka liko mbali, ukishapita kwenye kichochoro ukipandisha tu hapo, nenda kachukue. Mimi naomba bwana umsaidie huyu ndugu yangu bwana aweze kufanikiwa babu.
Huyu ndugu yako nataka nimpe ile dawa ya kuitwa Shefu Ondo Maloni huku utawaeliko.
Hey, we kaka vipi umetumwa?
Dadangu, mimi nimekuomba samahani.
Mimi thamani yako inanisaidia nini? Tayari ushanichafua, natembeaje hivi barabarani?
Dada, sio kwa kudhamiria kwangu. Hebu jaribu kunielewa basi.
Kwa hiyo ina maana haikuwa dhamira yako hii njia yote uioni mpaka unipige kikumbo, si ndio? Aya, mimi natembeaje hivi kaka, natembeaje hivi chiki ulivyonichafua cheki.
Dada, hebu jaribu kunielewa, ndio maana nimekuomba samahani.
Mimi thamani yako hainisaidii chochote, tembea bwana, usitaki kuharibiana siku. Na hii haijaisha na wewe. Cheki ulivyonichafua, naendaje hivi mimi kwa mtu wangu? Naendaje hivi umenichafua?
Nimeshamaliza kushuti?
Kushuti?
Ndio, maana yake wewe wenzio waliniomba mimi kwa ajili ya kushuti.
Mama samahani,
Bila samahani.
mimi ni producer na deal na masuala ya sinema. Kwa hiyo sasa nilikuwa na kikanja changu cha kushuti ambacho mtu anaonekana akiingia kwa mlango wa kienyeji. Sasa katika kuangalia location hapo kwako kunafaa sana kushutia simu yetu ute kwa mganga. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana tuweze kushutia hapo CD yetu.
Sawa mwanangu. Mimi nimekuelewa. Na katika hiyo kazi mimi napata nini?
Kwa sababu si ndo kwanza tunaanza, nilikuwa naomba tusaidie sisi tuna shilingi 10,000 tu.
Hiyo 10,000 inatoka sasa hivi maana yake da. Bao.
Endapo tu katupa ridhaa kushuti, naweza nikakulipa sasa hivi au siku utakaopiga kwa ajili ya kushuti. Kikubwa kwa sababu wakati tunashuti hapo hatuhitaji kelele. Unajua wakati wa kushuti sauti zile zikaingia, kwa hiyo tulikuwa tunaomba utatupisha ndani ya saa hili limoja tu. Tukishamaliza kushuti basi tutaendelea nao.
Ila mwanangu, sema nini? Katika hiyo kazi na mimi nijia hata kidogo. Si hata moja tu.
Yaani kupigana.
Ndio.
Sawa, mimi nadhani haina shida kwa sababu mimi ndo director, mimi ndo nasimamia project nzima. Kwa swala la kupata simu sio issue. Niacheni.
Bali mimi sawa kwa yaani sina kusema kwa nini na mimi a. Mimi ukinizingua tia makofi kwangu mwake.
Basi haina shida, mimi hilo nitalishughulikia.
Basi poa. Hiyo imeisha, karibuni.
Asante sana.
Haya. Kama nimemaliza basi tuendelee na kazi zetu za kila siku.
Mama, kuna mganga nilimwacha hapa.
Mganga? Wale wenzio waliniomba kwa ajili ya kushuti tangia majuzi. Mimi nikaamua niondoke niwapishe mshuti. Sasa unaniambia habari ya mganga sijui mganguzi, mimi sikuelewi.
Vipi? Kuja kuchanganyana tu.
Mwanene. Wewe ulivyokuja hapana. Mimi nimeangusha wallet yangu. Lakini nahisi bwana ndo ameniibia.
Sasa ni baje waletea watu na wewe mwanangu.
Huyu muongo, katoka zake huko.
Hello.
Esho.
Oya, vipi bado umelala?
Unajua nilichoka sana, kwa hiyo nilihitaji muda wa kupumzisha kwa ajili ya kuchaji akili.
Sikiliza, kuna mchongo hapa nataka nikupe.
Sawa.
Fanya chap kwa haraka.
Sawa. Ngoja basi mimi nijiandae hapa. Oh.
Ndugu yangu, kwanza nikupe hongera, alafu pia nikupe pole. Mkeo alifanikiwa kujifungua, lakini kwa bahati mbaya yule mtoto alifia tumboni.
Dokta, au kwa sababu mke wangu mimba yake ya miezi 7 ndio imepelekea mtoto kufariki?
Hapana, ujauzito wa mkeo ulishafika miezi 9 na ndio maana amejifungua. Hali iliyokuwepo inaonekana mkeo alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Alinaonekana alikuwa anafanya kazi ngumu na ndio maana imepelekea hali kama hii.
Dokta, inawezekanaje? Yaani inawezekanaje dokta?
Pole sana. Pia hayo ni kawaida kutokea. Ila mimi cha kukusihi tu, naomba uwe makini sana na mkeo katika kipindi hiki, sababu anahitaji faraja ya kutosha. Naamini Mungu atakusaidia kwa hili.
Naifat, mimi naamini dokta kabisa yuko sahihi. Kwa sababu dokta ile kazi ni amesomea kabisa. Na mimi dokta hawezi kunidanganya. Lakini inawezekanaje? We dada. Dada. Wewe. Dada. We dada. We dada. Dada. Wewe.
Hapa niko wapi?
Mahali ulipo ni sehemu salama tu, na wala usiwe na wasiwasi na mimi. Pole sana. Samani, unaweza ukaniambia kimekusibu nini?
Pale nilivyoona kakaangu alikuwa ananipakia kwenye pikipiki yako, alikuwa ananipeleka kijijini. Yaani ni stori ndefu, sijui hata nikuelezee nini, maana kila kitu kimeniandama mimi, na unajua pia maisha ya kijijini jinsi yalivyo ni magumu, na mimi sitaki kurudi kijijini.
Pole sana, lakini kwa sasa mimi naomba nikuache upumzike, then ukishakuwa sawa unaweza ukaniambia nini kinachokusumbua pia, ili nijue namna gani nitaweza kukusaidia.
Sasa
Basi mpumzika.
Mimi naona ni muda wa kupumzika sasa. Wewe endelea tu upumzike hapo. Mimi nimeshapata eneo la kwenda kupumzika kwa siku kwa mshikaji wangu tu hapo nyuma. Mimi nikutakie tu usiku mwema. Lakini pia jitahidi uwe makini sana, si unajua?
Kwani una haraka sana?
Si unafahamu ni usiku sana.
Basi at least ukae hata kidogo. Naweza kukuomba kitu kama utajali, lakini sogea kidogo.
Mimi na wewe mpaka sasa tumekutana tuna miezi 7 tu. Lakini kwa nini miezi 9? Kwa nini mimba ya miezi 9? Kwa maana hiyo Naifati, umenificha, si ndio? Sasa mimi nataka nifahamu ile mimba ilikuwa ni ya nani? Nataka nijue. Na nataka uniambie ukweli. Niambie ukweli.
Mimi nimetoka hospitali leo tu. Unaniacha huruma.
Sikiliza. Kama uliweza kunidanganya ndani ya miezi 7 na ukanificha kabisa, sasa mimi nataka nifahamu. Maana siwezi kuendelea kuishi na wewe. Wewe tayari ushakuwa kirusi. Nikiendelea kuishi na wewe yanaweza katokea makubwa zaidi ya haya.
We kaka, haya ndo malipo ya wema ulionitendea. Tena umeona haitoshi, umeniingilia na mwenzako.
We, ishia hapo hapo. Mimi nilifanya wewe upuzi? Siwezi kufanya ujinga. Mimi najiheshimu. Mimi ni afande. Naitwa Afande Simon Makoti.
Makoti hahusiki kwa chochote kile. Unyama wote ambao umeendelea kwenye mwili wako, mimi ndo nahusika.
Kiukweli nilikuwa nashindwa kukwambia. Niliogopa sana. Naomba unisamehe, najua nimekukosea. Tafadhali, mimi ni binadamu, natakiwa kusamehewa. Najua nimekukosea sana. Ili lazima nifanye. Nisamehe na
Usijali Naifati. Wa kuomba msamaha sio wewe. Ni mimi hapa. Na nisamehe sana. Maana mwanzo nilikuwa sifahamu chochote. Lakini pia pole sana. Tangalia jinsi gani tafanya kila njia kumtafuta huyo kaka yako ili niangalie nakupa msaada gani.
nitashukuru sana.
Usijisikie vibaya. Usijali.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu
Habari yako?
Salama vipi mzee wangu?
Njema kabisa.
Unajisikiaje na hali? Unajisikiaje na hali?
Niko njema, niko njema. Samahani.
Bila samani.
Mimi natafuta simu kubwa bwana Mbala. Wapi nitapata simu kubwa hapa na mimi nipeluzi peluzi bwana.
Umepata mzee wangu. Mimi ndo kazi yangu mjini ambayo nimeweka mjini, mimi ndo dalali professional.
Acha bwana.
Dalali professional kwa kuhusu masuala ya simu.
Sasa mimi nataka simu kubwa bwana.
Haina shida, hizi hapa simu kubwa mbili. Hizi hapa za mfaa bibi. Kila simu moja kina nusu kuna simu kana mpelekea mteja. Sema kuna mzee wangu kwa kuheshimu na mwani tumalizane hapa hapa.
Umesema hizi simu ni 150,000.
Simu mbili 300,000.
Sawa, mimi hizi simu nimezipenda hata kama bila kuzichunguza, mimi nimezipenda.
Haina shida.
Mimi sikai mbali na eneo hili.
Sawa sawa.
Mimi nakaa tu nyuma hapo kwa Mama Somolo.
Sawa, haina shida.
Sasa kama itawezekana sijui tungeongozana twende nyumbani.
Twende.
Pesa ipo, mimi nanunua zote. Nataka hii nimchukulie mama yako, hii nichukue na mimi nipeluze.
kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena?
Twende basi pale tuongee dakika moja tu.
Wewe.
Moja tu.
Nimekwambia ongea hapa na kusikia.
Ongea.
Wewe una shida gani lakini? Nipo nyumbani hapa ujue.
Sawa, mimi najua mambo nilikuwa najua.
Bwana wewe vipi bwana?
Ehe, wewe. Kwa hiyo wewe ndio unajikuta kidume sana, si ndio? Wewe, nilikuambia nini kuhusiana na mdogo wangu Malaika? Eh? Kitu gani ambacho nilikuambia kuhusu Malaika? Unajikuta kiburi, si ndio? Wewe unajiona ni shababi sana, kidume sana kukaa na ndugu za watu, si ndio? Unajilia kilaini tu. Wewe hujui kama ni mdogo wangu mimi huyu? Eh? Wewe hujui kama ni mdogo wangu? Eh? Hujui kama mimi ni mdogo wangu? Hebu sogea.
Kaka.
Na wewe kaka nini? Nyamaza. Haya, ingia ndani. Malaika, nimekwambia ingia ndani. Hebu nenda ndani. Malaika, nimekwambia nenda ndani. Wewe ingia ndani. Mshenzi mkubwa wewe. Ehe, na wewe. Wewe ndio unajikuta kidume sana, si ndio? Unajiona shababi eh? Unajiona shababi? Nilikukataza au sikukukataza? Nilikwambiaje kuhusu Malaika? Ni kitu gani ambacho nilikwambia kuhusu Malaika? Ni kiburi eh? Au nisikie? Sasa leo ndio siku ambayo nakupiga ndoa ya mkeka. Mshenzi mkubwa. Haya, twende. Twende ndani.
Sasa Bigi,
Jama.
mimi hapa ndo nyumbani. Sasa naomba unipatie hizo simu ili nimuonyeshe mama yako, nione atachagua ipi.
Hizi hapa hizi.
Ulisema kila moja 150,000, 150,000, si ndio?
Ndio.
Haina shida hapa mimi.
Basi mimi nakusubiria hapa.
Sawa, nisubiri tu. Haya. Vipi, hautaki juisi ya pilipili?
Asante sana mzee.
Tende?
Nashukuru.
Halwa?
Nashukuru.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha, kwanza ana maujanja, ana madili.
Jesus.
Nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja, ana madili.
Jesus.
Allah, Allah, Allah.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante. Mama Malaika nimemkuta.
Malaika? Malaika maana ameshaolewa. Una habari?
Malaika ameolewa? Haya, mbona mageni kwangu?
Malaika ameshaolewa na hivi ninavyokuambia yupo kwa mume wake.
Haya mama, basi mimi naenda.
Haya, wasalimie.
Sikia, sikia. Sikia ukisitobe. Oh, ukipiga kelele unaondoka na shingo yako sawa. Toa kiuno.
Kaka.
Ah, Vipi? Oh, inakuwaje? Eh? Sasa mbona unakuwa muoga kama hivyo? Inakuwaje? Mimi niko nakuchetua, sikia. Mimi nimekuona kule nikasema ngoja nimchetue sister hapa, vipi anaingilika? Kwa hiyo mimi niko nakutania, ondoa hofu wala nini. Sasa mbona unaogopa? Mimi nakutania na kuchekecha tu ile kinamna gani, si unajua? Wewe mtani wangu. Inakuwaje?
Shwari.
Acha uoga sasa nini? Mbona kwa muoga muoga wakati nilikuwa nakutania? Blaza yuko wapi alafu namtafuta ujue kitambo.
Yupo nyumbani.
Okay, poa. Sasa ukimuona mwambie namsalimia. Alafu kuna issue nitaka kuongea naye. Sawa. Kufanya juu chini, mimi na wewe baadaye tuonane. Unanielewa lakini? Mimi nakuchekesha mimi si. Sijisikie vibaya. Basi poa. Fanya kama nilichokwambia. Sawa. Baadaye naomba tuonane, kuna issue nataka kuongea naye. Alafu ukienda maskani, mwambie blaza namsalimia, sawa? Haina noma. Atinta. Ayeye. Jisikia amani, sawa? Hapa supu ishaingia nazi hapa. Nafikia hatua hadi masisteri nini wanaingia kwenye mitaa yetu, wanaingia anga zetu. Sema tunajua tunaishi naye vipi.
Hivi kilichokufurahisha wewe ni nini?
Sasa hii ndio inaitwa mea maskini niamka tajiri.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa wewe mtu umepata mwanamke bure bure, utoe hata mahali, yaani umeenda kujinyakulia tu nyaku, umekaa ndani umeshinda. Sasa kama hivi, hii ni sawa sawa kama vile umeokota dodo chini ya mpera.
Hivyo unachukulia? Unachukuliaje?
Halo? Umepiga simu kwa mganga kutoka mbinguni, kiboko ya matatizo yote. Karibu nikusikilize. Sasa nafikiri ni kushauri tu ufike ofisini kwetu ili uweze kupata tiba ya hayo matatizo yako. Si una simu kubwa? Nikutumie location sehemu ambayo unaweza ukatupata, itakufikisha mpaka sehemu ambayo tulipo. Hakuna shida, yani hata leo sasa hivi muda wote utakaohitaji kuja, sisi tuko wazi. Na kutumia hapo location. Sawa.
Ah, the dui do dambala.
Tawile.
The voice is power.
Tawile.
If you don't inscript now, his belief. The voice is the power.
Tawile.
Is beginning.
Tawile.
Ade dui do dambala.
Ade dui for Dambala. Baba mtu mzima, una aibu, una haya, unatelekeza familia yako, umekaa huku unatapeli watu kwa sababu zisizo na msingi. Hata aibu, sura ya haya huna baba wewe. Upo upo tu, hujui nakula nini, hujui naishije. Upo hapo unatapeli watu wa watu. Kwa nini?
Naomba nisikilize mke wangu. Ni vyema ukaingia ndani pale kuna tiba.
Hakuna kuingia ndani kwa sababu Unakaa unatapeli watu kwa sababu gani? Eh? Ni kwa nini
Naomba nisikilize. Ingia ndani tutazungumza.
umeacha familia yako unakuja kutapeli watu? Wamekukosea nini?
I say, naomba basi, relax.
Wamekukosea nini?
Tulia.
Kaka zangu, msimsikilize, ni tapeli huyu. Acha haya mambo, sio vizuri. Kumbuka wana ni binadamu, wanategemewa, wana familia zao. Unajifanya mzee, una uzee gani wewe baba? Una watoto wanakutegemea. Kuna nini humu? Humu kuna nini?
Kumbe sio mganga wala nini, si ndio?
Kuna nini humu?
Ah, subiri kwanza nisubiri nini? Wewe sio mganga wala nini, sio? Eh? Umenicharachara hapo unaniumiza umiza mtoto wangu, kumbe sio mganga wala nini, sio? Sikieni niambieni, sikieni niambieni, sikieni niambieni. Nisikizeni niambieni. Kama nyewe mmeshazoea kutapeliwa sio mimi. Nisikizeni mimi. Kumbe wewe. Kumbe wewe. Mcharachara hapo unaniumiza umiza mtoto wangu, kumbe sio mganga wala nini, sio?
Yaani dadangu, ungejua mwanaume yani ungeachana naye kabisa, maana mwanaume ni nyoka. Hafai, yani hafai kabisa kwa jamii. Anatapeli watu kwa sababu gani? Ametuacha, yani tunapata tabu, kasusa familia. Kwa nini? Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Eh? Hajui hata ubinadamu.
Lakini utakiwa upunguze hasira. Sio nafikiri ukiwa na hasira ndio unaweza ukatatua hili swala. Eh?
Yaani kusema ukweli mimi mwenzako nimeshakata tamaa. Na nimeshasahau kama nina mume ndani. Yaani najua niko single. Sina mwanaume.
Sasa ulitakiwa umwache ili afanye kazi, baadaye mngeongea tu masuala yangeisha. Ona sasa, ushaharibu mpango mzima. Unafikiri inakuwaje sasa?
Leo mimi sitapeli, umesikia?
Nisikilize mimi ndugu yangu, hebu njoo kwanza.
Mimi sitapeliki. Tuliza na uwezo kuniambia chochote. Nisikize nikwambie, uwezo kunituliza na uwezo kuniambia lolote lile.
Ngoja basi nisikilize, nakuomba nisikilize ndugu yangu, subiri basi.
Nisikize na wewe ndio nisikize mimi hapa.
Ngoja basi kwanza, subiri basi.
Kwa sababu hizo nilizotoa mimi ni hela, uwezo kunituliza kwa aina yoyote ile.
Sawa. Sawa, nakuomba basi ndugu yangu, nisikilize.
Niambie nini? Nakusikiza nini?
Sisi hapa wote tupo. Ndio.
Ndio.
Sisi hapa tupo katika mishe zetu ndugu yangu. Utakuja kutuharibia unapopiga.
Kwa hiyo kama kwa mimi hapa mnaniharibia alafu na sasa niongee taratibu nini baada ya hela yangu wewe naongea taratibu nini wewe?
Ongea taratibu kwanza. Ongea taratibu kwanza ndugu yangu. Subiri kwanza. Ngoja. Wewe sawa. Kwani umetoa shilingi? Umetoa shilingi.
Nimetoa 100,000.
Sawa basi ngoja sisi tunakurudishia hela yako. Mambo asiwe mengi ndugu yangu, usije ukaharibu hili.
Sikiliza nikwambie, wewe usije ukaifaa watoto wa mjini. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini ndo wa kitambo pumbavu nyie.
Sawa. Sawa, mimi nakuelewa. Ila wewe tulia, mimi naenda kuchukua hela yako na kuletea.
Sema. Uganga gani uliopo hapo?
Sawa sana ndugu yangu, usiongee sana, utaharibu ndugu yangu, utaharibu.
Uganga hapo. Nizongee sana nini mimi ndani ya hela yangu nitaharibu nini?
Nakuomba ndugu yangu, nipo chini ya miguu yako, tulia.
Nakuharibia nini?
Mimi naenda kuchukua hela yako na kuletea, mambo yaishe ndugu yangu, kimya kimya.
Ah, chapu hapo kanichukulia sana.
Mbona kama mambo yanakuja kwa mengi.
Sikiliza wewe, kanichukulia hela yangu.
Wewe tulia, sawa, wewe tulia.
Mnaivaa watoto wa mjini kuna uganga gani sasa kama huo?
Sawa, wewe ndugu sana.
Fanya haraka sasa.
Wewe usiongee sana.
Fanya haraka. Fanya ndo watoto wa mjini mwenyewe, mjini ndo wa zamani.
Hivi wewe akili yako ina minyoo? Eh? Wewe kenge, sinaongea na wewe? Kabla sijakuoa wewe, tambua ya kwamba ulinikuta mimi hii ikiwa ndio kazi yangu. Unakula, unavaa, unafanya kila kitu. Yote ni kwa sababu ya hii kazi ambayo naifanya utapeli. Sasa leo hebu tizama, umeniharibia mission. Eh? Nahudumia familia yako. Yote kwa sababu ya hii kazi. Kwa nini ninapokupa vitu vyangu unashindwa kukataa, unapokea? Eh? Leo nakuja unaniharibia mimi kazi. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hii mimi ndio kazi yangu na siwezi kuacha kamwe.
Ndugu yangu. Bwana ndugu yangu, hapa kila kitu kishaharibika. Yaani hapa kila kitu kishaharibika, hebu sikia. Hebu nipe kwanza ile hela kwanza nikamalize na yule jamaa ondoke, asije makashazisha ugomvi. Anao mara kila mtu kule nje. Hebu nipe ile yake 100,000 tukampe lake tumalizane naye ndugu yangu.
Sasa sikia Bigi, hakikisha noise zote unaziondoa.
Sawa sawa, wewe nipe kwanza ile na mimi nikampe kwanza tumalizane naye.
Yaani asijue mtu yoyote, yani watu wasije kushtukia hapa.
Ndio.
Shika. Kwa hichi ambacho umekifanya, wewe unahisi nitakupa adhabu gani?
Oa vipi mwanetu, mbona kama hivyo?
Nilikuwa nimekuja kukuona hapa.
Kuna issue moja muhimu sana nataka tuzungumze sasa.
Oa, sikia mwanangu. Usichekicheki mwanangu, mimi na wewe hatuna mazoea ya kuingiliana mageto kama hivi afu hatuambiani mwanangu. Wewe unazingua baba.
Lakini Yope, hebu nisikilize. Wewe ni ndugu yangu. Hakuna kitu kibaya chochote ambacho nimekuja kukifuata humu ndani. Na ina maana mimi uniamini, si ndio?
Sheria. Oa sheria mwanangu, umenipa taarifa mimi. Afu mwanangu wewe unanichukulia baridi ujue. Yaani wewe mwanangu kuja kunibadilisha kama hivi mwanangu, mimi nimekuwa ile mstaarabu kidogo mwanangu, unanichukulia poa ujue. Oa mimi nina buku mwanangu, tutakuja kuuana hapa, tutakuja kukatana mapanga mwanetu. Usinichukulie hivyo mwanangu, usinichukulie baridi baridi.
I'm sorry. Basi naomba unisamehe mimi. Lakini mimi sikuwa na lengo baya ndugu yangu. Na hata hivyo kuna kitu ambacho kimenileta hapa, nataka tuzungumze. Lakini nimepokea simu ya ghafla. Kwa hiyo kama utojali baadaye naomba tuonane.
Okay, poa, fresh. Haina noma wala nini. Sema nini mwanetu? Sometime moja kama hivyo unakuja unanipangilia mwanangu. Unajua unafanya mistukizo kama hivyo unakuwa unanitoa kwenye reli. Lakini baridi, mimi nimekuelewa. Hakuna noma wala nini. Hivi ni hilo hilo au kuna lingine ulitaka kuniambia?
Niko iko tu, hamna kitu kingine.
Okay, basi poa, mimi baadaye nitatokea mtaani.
Sawa.
Malaika, hebu nikuulize swali kwanza. Hii ndoa ndoano? Maana hatajua alijazama ushanitoa ngeu. Kweli mwanamke nimepewa bure, lakini wewe nimejichimbia kaburi mwenyewe.
Mimi mwanamke wa bure. Mimi naona bado hujakoma, subiri nikuonyeshe. Naona bado hujakoma.
Mke wangu, unafunga mlango kunifanya nini? Wewe nyumbani hatuishi peke yetu, kuna watoto. Mambo haya tuyafanye usiku sasa hizi, mke wangu.
Nataka tuendelee kupigana mpaka ukiri hiyo kauli ya kuniita mimi mwanamke wa bure.
Malaika nisamehe makosa niliyofanya, mateso yamezidi mpaka najutia. Asi mke wangu kipenzi, haya yameisha, ugange yajayo, tukae tutuyamalize mke wangu. Malaika, malaika.
Samahani dada, unanikumbuka? Haunikumbuki kabisa?
Takunyonya macho.
Hivi wewe unaona matatizo eh? Hivi unajua unamkunja nani hapa? Unaikunja serikali mshenzi. Mimi afande unajisaulisha.
Oya. Hizo pigo za wafande sasa hivi hazipigwagi. Nishajua wewe sio afande wala sio lolote. Hiyo ilikuwa michengo yako ya utapeli. Sasa hivi ukitaka kuleta tiketi ya wafande, takupiga bichwa sasa hivi. Ili nikuonyeshe kwamba sikuogopi na nishajua wewe nani. Somea kesi.
Yaani kaka, huyo alimchukulia 150,000 na bado akahitaji rushwa ya ngono. Yaani hapo ili tumalizane, anipatie 300,000.
Mimi ni mdogo wake na Makoti, na hivi sasa naelekea kumuona kakaangu nipate taarifa vizuri, maana ni muda mrefu ambao sijamuona.
Pole sana, kwa sababu huyo kaka yako Makoti unayemwongelea kama si miezi 8 ni miezi 9 sasa amekamatwa na polisi kwa kosa la kujifanya ni askari na kutapeli watu. Hata hivyo mimi sikai tena kule, niko huku. Pole sana.
Yaani unachokizungumza unamaanisha ama kweli?
Nikwisha kusema nashukuru sana. Lakini pia wewe ni mdada fulani mkarimu mno. Asante sana kwa msaada wako.
Kwanza poleni sana kwa matatizo, ila nina imani ataamka, na atakapoamka usisite kumwambia kwamba naishi mitaa hii hii. Kama kuna lolote litatokea, msiache kunipa taarifa.
Ah, sawa. Lakini pia mimi nafahamu ni jambo la muda tu. Ataamka na ataendelea na shughuli zake. Namjua huwa anapataga tu mshtuko kidogo, lakini huwa anarudi kwenye usawa wake. Pia nitamfikishia kama ulivyonielekeza. Mimi naona kama nikusindikize tu.
Sawa.
Ah.
Kwanza ndugu yangu, haupaswi kunifikiria vibaya kwa hiki ambacho napenda kuzungumza kwako. Binafsi nimefikiria sana sana sana, na naomba usinifikirie vibaya. Nadhani unatambua maisha yetu yalivyo, eh? Na changamoto ambazo tunazipitia kutokana na hali ya umaskini ambayo tuko nayo. Nisizunguke sana. Nilipata kusikia vyombo vya habari vikitangaza kwamba kuna silaha ambayo imepotea, na endapo ikisemekana kwamba kuna mtu ana vinasaba vya kufahamu au atashirikiana na serikali kwa namna yote ile kupatikana kwa hii silaha, huenda serikali ikatoa donge nono sana. Binafsi nilijaribu kutafakari, najua ni kitu cha hatari sana, eh? Lakini ukijaribu kuangalia kwa upande wa pili inaweza ikawa ni fursa. Kama tutajaribu kukaa mimi na wewe na tukapanga plani ni jinsi gani tunaweza tukawasilisha hii bunduki, sawa, tuifikishe kwenye mikono ya serikali. A, tutajitoa kwenye lawama au kwenye pressure. B, tunaweza tukapata pesa ambazo zinaweza kubadilisha maisha yetu. Kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, najua mzigo uko nao. Najua ile bunduki uko nayo. Ni mimi na wewe tujaribu kujua namna gani tunaweza tukafanya ili tukaiwasilisha hii bunduki kwenye mikono ya serikali. Ni hela inatoka hapo kwa papo, yani asubuhi tukifika tunaacha mzigo wao, tunachukua mpunga wetu, tunaangalia maisha mengine.
Unajua mwanangu, mimi nimekusikiliza kwa makini sana. Alafu nimeweka kichwa changu hapa na kusikiliza kwa makini nikiamini kwamba unaniambia vitu vya maana. Lakini Lakini nimegundua mwanangu, kumbe wewe snitch. Wewe snitch mwanangu, mimi nilikuwa nakuchukulia mwana, afu kumbe wewe mwana Hamisi. Mimi nilikuwa nakuchukulia mwana, afu kumbe wewe mwana Hawa mwanetu. Oya. Wewe unazingua babu. Yaani unajua kabisa mwanangu kwamba hii hapa ni kesi, watu ni mtu anaenda jela ujue. Afu unakuja kuongea vitu kama hivyo mbele yangu mwanangu, eti kwamba tukichukua kile kifaa afu tukipeleke paka kwa Mamwela. Oya.
Nisikilize.
Oya, unazingua. Unazingua mwanetu. Sikia nikwambie mwanangu. Wewe ile issue mwanangu ndio unaijua. Kwa hiyo mwanangu, wewe mwanangu kumbe oya wewe muuni wewe, afu muuni gauni muuni dela mwanetu. Unaongea nini babu? Sikia nikwambie mwanangu. Wewe ndio unaijua ile issue. Kwa nikija kusikia popote mwanangu kwamba yeye, oya, mimi nitakufanya chochote, mimi nitaondoka na oya, mimi nitaondoka na shingo yako. Babu, unachukulia vitu vya kawaida hivi, unakuja hapo unaongea simple simple. Mwanangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Hii michezo, afu mchezo unaujua wewe tu mwanangu. Kikija kubumbuluka, yani nikija nikasikia popote, oa, mimi nitabadilika, yani mimi nitabadilika roho mwanangu, afu nitakuja kukufanya kitu ambacho hautakusahau, hautakuja kusahau katika maisha yako.
Halo.
Nimeshafika maeneo ya Keko.
Sasa cha kufanya sogea sogea mpaka kwenye nyumba 827.
Ndio. Aha. Okay. Basi sawa. Naomba jambo hili asijue mtu yeyote.
Sawa, usijali.
Ah, umeshafika? Basi sawa. Nisubirie hapo, mimi nakuja kukuchukua. Simama hapo hapo, ushafika tayari.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Qul a'udhu bi rabbil nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ya dha jalali wal ikram, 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 ya Jabbar, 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 ya Jabbar.
Sasa yule mtu ambaye tulikuwa tunamsubiri ameshafika. Ni swala mimi kwenda kumfuata na kuja naye
Sawa, mi nadhani kila kitu kiko sawa. Mi namalizia hapa mpaka ukija tu utakuta kila kitu kishakaa sawa.
haraka.
Jambo jepesi hilo.
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani huyu nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena?
Da, pole sana mke wangu.
Asante. Na mtihani.
Mtihani kweli, majaribu. Lakini inshallah tujitahidi na dua.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atamaliza haya. Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana mke wangu. Amin, itaisha hii.
Habari yako?
Salama tu. Habari yako?
Safi. Wewe ndio Mosha?
Ndo mimi.
Karibu sana kwa mganga kutoka mbinguni. Kiboko wa matatizo yote. Nifate. Nadhani umeiona foleni. Na sharti la hapa natakiwa ingie mtu mmoja mmoja. Sasa nafikiri ungekaa pale usubiri foleni yako ifike.
Sawa.
Karibu sana.
Asante, asante sana.
Karibu kwa mganga kutoka mbinguni. Mimi ni kiboko ya wachawi. Karibu.
Asante. Mzee, nimekuja na changamoto kwenye maisha yangu. Nilikuwa namiliki kampuni, sasa imeondoka. Mke wangu ameniacha, watoto wangu tafalani. Kifupi, maisha yangu yamekuwa ni maisha magumu, maisha ya kuhangaika, na wakati nilikuwa na kila kitu kwenye maisha yangu. Katika pitapita zangu mzee, nimeona bango lako mganga kutoka mbinguni. Nimeona ngoja nifike nipate suluhisho ya matatizo yangu. Nimekuja kwako, nahitaji unisaidie. Na shida sana mzee wangu, tafadhali. Ona hapa bango.
Basi acha, wacha. Nikijaribu kuangalia hapa, naona ni kiasi gani mali zako watu waliokudhulumu wanavyofurahia nazo. Naona hivi, wakati ulivyokuwa na pesa ulikuwa unasaidia sana watu.
Sana sana mzee, nimesaidia sana watu mzee.
Hicho ndicho kilichokuponza, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wewe umewasaidia, pesa hizo walikwenda kuzifanyia vitu vibaya, hivyo ikapelekea wewe kupoteza utajiri wako. Mimi niko tayari kukusaidia,
Tusaidie mzee.
kwa maana mimi niko na connection moja kwa moja kutoka mbinguni. Kwa hiyo swala lako ni dogo sana. Kutokana na uzito wa tatizo lako, mimi nitakusaidia kwa kiasi kidogo sana cha pesa.
Ndio.
Kutokana na dawa pamoja na tiba nitakufanyia kwa shilingi milioni 1 tu. Nitakusaidia kwa hela ndogo kama hiyo, kwa maana ulivyopoteza na gharama ya tiba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nakufanyia kwa gharama ndogo na nitahakikisha vitu vyako vyote vinarudi leo hii.
Yaani mzee, kwa ugumu matatizo nilionayo, milioni kwangu sio kitu. Mimi nitakuongeza mara mbili ya hiyo fedha, nitakupa milioni 2. Kikubwa nipate huduma. Nina shida mzee wangu, nina shida, nimechoka. Naomba unisaidie.
Basi acha kuendelea kujizalilisha. Madamu umesema utanipatia shilingi milioni 2 mara baada ya kufanikisha kazi yako, mimi nikwambie tu, sijawahi kushindwa, na mimi ni mganga kutoka mbinguni. Nitakusaidia swala lako leo leo, sawa?
Sawa sawa, nashukuru sana.
Sasa inabidi ufanye malipo Ya shilingi milioni 1 kwanza kwa ajili ya matibabu pamoja na tiba. Alafu hiyo nyingine utaangalia wewe kama utatoa yote sawa au la. Kama ukisema kwanza utatoa hiyo milioni 1 alafu nyingine ukishafanikiwa utoe sawa tu.
Kwenye keshi sipo nayo fedha, lakini kama labda una akaunti za benki au namba ya simu naweza nikafanya transfer.
Haina shida, hapa mpaka lipa namba ipo. Kwa hiyo madam umesema hela unatoa benki kuweka kwenye simu, haina shida.
Sasa.
Ngoja nimuitie binti yangu mpendwa kabisa. Huyu binti nimepewa na malaika kutoka mbinguni, kwa hiyo ni binti ambaye mambo yanafika haraka. Shu binti yangu, njoo mama. Wewe ondoa shaka. Sasa huyu kijana nimemwambia tutamsaidia kwa shilingi milioni 1. Amepoteza mali zake na najua vitu vyake vyote vitarudi. Sasa hapa yeye keshi hana hela nayo kwenye simu, kwa anatoa benki, kwa hiyo atahamisha kwenye simu. Kwa hiyo naomba mpatie namba ya muamala ili aweze kuingiza hiyo pesa.
Na sawa.
Wale wengine wameshatuma Sawa, hakikisha pia na wale ambao kesho wanatakiwa kupatiwa matibabu uende ukawachukulie dawa zao mapema. Haya basi wewe fanya naye ili muhamishe hizo pesa.
Sawa. Imeshaingia huko.
Tayari. Sasa huyu kwanza anatakiwa aoge aondoe nuksi. Kwa hiyo naomba umwandalie dawa ya nyanzagala na maji ya kuoga, kisha aoge aondoe nuksi. Sawa?
Sawa.
Sasa hii kazi yako kwanza unatakiwa upate maji ya kuoga, uoge ili uondoe nuksi.
Sawa.
Ikishafika jioni, tunatakiwa tuelekee makaburini. Kule makaburini tunakwenda kuwashtakia wale waliolala.
Sawa.
Wale waliolala hawawezi kuamka tena, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunataka wale wote ambao wamekudhulumu walale kama walivyolala wale walioko makaburini, sawa?
Sawa.
Wakishalala wewe unapata mali zako. Ila sasa sharti ni moja tu. Sasa sijui kama utaliweza mjukuu wangu. Utaweza masharti?
Yaani mzee, kulingana na changamoto ambayo nipo nayo mimi niko tayari kwa sharti lolote lile. Chochote kile ambacho utasema mimi niko tayari kutekeleza.
Aya, sawa. Sharti ni hivi: tukishafika pale makaburini, utakwenda kueleza matatizo yako na kunuia kwenye kaburi. Wakati unaeleza matatizo yako, chochote kitakachotokea hautaki kushtuka. Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sharti hautaki kushtuka. Hautaki kufanyaje?
Kushtuka.
Ukishtuka tu basi umeshaharibu dawa. Na ukishaharibu dawa, ina maana na sisi hatuwezi kuendelea kufanya kazi kwa sababu wewe ndio utakuwa umevunja masharti.
Nipo tayari.
Haya.
Maji ya dawa tayari nimeshaandaa, nafikiri aende akaoge.
Sawa. Nadhani nimeshakuelekeza kila kitu Sawa, wewe na kaoge, alafu jioni tutaelekea makaburini.
Sawa.
Mchawi anaua kisha analia, uongo uongo, mchawi anaua kisha analia, uongo uongo uo.
Makoti. Makoti. Naomba simu nimpigie baba.
Naifati, uko sawa lakini?
Nimekwambia naomba simu nimpigie baba wangu.
Sasa kijana, hapa ndipo mwisho wa nyodo. Tunatakiwa tuzike wale wote ambao wamesababisha wewe umekuwa maskini.
Ndio.
Sasa basi, unakumbuka vizuri masharti niliyokupa?
Ndio nakumbuka.
Yanasemaje?
Nisishtuke.
Ukishtuka tu juu ya kwamba umeshaharibu dawa. Kwa hiyo hautakiwi kushtuka hata kidogo. Ukishashtuka tu umevunja masharti. Eh? Haya, sasa umeliona lile kaburi la yule mtoto? Nenda pale kaeleze changamoto zako zote. Nataka mali zako zote zirudi. Wale wote ambao wamekudhulumu, wamekufanya unateseka, walali kama walivyolala hawa. Eh?
Sasa.
Haya, haya. Nenda, usishtuke. Ukishtuka tu umeshaharibu dawa. Haya, umeshakosea masharti, umeshakosea masharti, umeshakosea masharti, umeshakosea masharti, umevunja masharti kijana.
Shikamoo baba. Baba. Shikamoo.
Marahaba, nakusikia, ongea marahaba.
Baba, kaka Makoti amekamatwa. Ndio amemkamata kaka Makoti na hivi sasa ana miezi 9 hayupo.
Jagul! Jagul! You bastard! Nakuja leo leo mjini. Imeisha hiyo. Nimekuja.
Tafadhali baba, msaidie kaka Makoti.